Jamani, yani njia nzima mnanipelekesha hivyo hivyo, mnaenda ya kweli jamani.
Wewe bwana.
Hivyo
Sasa ndio tupate afu uone shughuli yako. Kukopa
Tausi alivyonifanyia hata sijapenda.
Kuna nyimbo moja nzuri hiyo nikikaa sawa nitairekodi kwa sababu yako.
Nyimbo gani? Hebu niimbie basi.
Mke wa mtu ni sumu, mume wa mtu maziwa. Mke wa mtu ni sumu, mume wa mtu maziwa. Wati tetema. Wati tetema. Unasikia?
Nimeipenda, nzuri sana.
Niambie.
Unakumbuka nilikuomba hela ya kusukia?
Mimi wako, wewe ndo wangu. Angalia na hela nyingi usichungulie.
Wewe mwanaume hauna haya.
Hebu nisikize basi mama. Hebu tuondoke nyumbani. Hebu nisikize basi wapi?
Hauna haya wewe.
Wapi nini sasa mbona nyeze watu?
Nakuuliza hauna haya eh?
Hebu nisikize basi mbona nyeze watu?
Nakujazia mpaka nzi.
Hebu nisikize basi.
Wewe shaba, naomba usinitawale.
Nisikize basi. Nini sasa unafanya?
Ungekuwa unaona haya usingekuja kukaa na huyu malaya kufanya ujinga wako hapa.
Mimi sio malaya.
Mama unanyeza.
Wewe ni malaya, ungekuwa sio malaya, ungekuwa wako. Uwekaje na wanaume za watu mimi? Uone angalie kwanza.
Nenda na bado
Kuwa huyo. Wewe dada una haya kwanza angalia nilivyo.
haya nakuogopea, lakini mimi sio msela. Nenda. Nenda.
Wewe kabisa uko na swali na kufanya malaya una haya wewe.
Huyo una haya. Umridhishi mume wako. Tuachie sisi tunaomridhisha. Nenda huko. Na bado ninaye, wasimwachi.
Usiogope na mwanangu. Huyu ni baba yako.
Baba yangu? Si uliniambia babangu kashakufa?
Hapana mwanangu. Aliondoka tu.
Kwa nini aliondoka na akaniacha? Mama Nesu unanidanganya. Kama huyu ni baba yangu, mbona mimi ni mweupe, wewe ni mweupe, na huyu mbona ni mweusi?
Usiseme maneno hayo. Kumbe mimi ni mweupe. Umechukua weupe wangu au?
Sawa, nimekuelewa.
Mume wangu, nimeshaongea na mtoto kuhusu matatizo yashaisha. Kwa hiyo mwelezee vizuri ili azidi kukuamini kuwa wewe ni baba yake.
Sawa. Na mwanangu. Na mimi ndo baba yako mzazi. Alichokuambia mama yako hapo kila kitu kiko sawa. Sawa. Na kuhusu swala la mimi kukukimbia au kuwaacha peke yenu ni kutokana na hali yangu ya kifedha.
Mama mbona alifanikiwa na ugumu wa maisha?
Sawa, mama yako alipambana na aliweza kukulea, lakini mimi nilishindwa kwa sababu kipindi kile mimi nilikuwa sina pesa, sina kitu chochote kinachoweza kuniingizia pesa, na ndio maana nikaamua kukimbia kwenda mbali. Hivyo naomba unisamehe sana.
Sawa, nimekusamehe na nimekuelewa.
Sawa, mimi nawapenda sana. Nawapenda sana sana familia yangu.
Haya mwanangu, mama B, toka majuzi umekuja hapa, leo siku ya tatu. Naona hapa utikisiki ndio kwanza. Vipi kwani uko nyumbani?
Kwani mama unitaki?
Ah, wewe kule una mume na mtoto. Ndio kinachonishangaza, mtoto kule anahudumiwa na nani leo siku ya tatu?
Mama, labda mimi nikwambie tu ukweli. Mimi mama, hapa nimerudi nyuma. Kama hiyo talaka imfuate, mtoto wake kama ataniletea haya, siponiletea alee tu. Mimi nimechoka mama, nimechoka hapo nilipo mtoto wako. Yaani angekuwa ndio mtu mwingine mwenye roho nyepesi, muda mrefu ushamzika.
Toba.
Mama, yule mwanaume sasa hivi ashikiki. Mkwe wako sasa hivi nakwambia kawa muhuni. Muhuni yule ni wa hatari.
Hivi ninavyokuambia mama, ninavyoongea hapa, ana wanawake hao wawili na wote wajawazito.
Sasa matatizo haya yalianza zamani au sasa hivi?
Mama, haya mambo yangekuwa toka zamani, mimi leo ningewafikiri ningekubali kuolewa na yule mwanaume.
Sikiza mwanangu, nikwambie. Hata sisi tumeishi na wanaume. Lakini mwanamume anapokukosea au anapofanya mambo yake, kama unaamua kurudi nyumbani, inabidi uombe talaka. Sasa wewe umekuja hivi hivi bila talaka. Unasema umerudi moja kwa moja. Sasa itakuwaje hapo? Na ulipoondoka ulimwaga kivipi?
Mama, wanataka kuniua. Mimi nikienda sasa safari hii naenda kufa kabisa mama, najiona kabisa nakufa. Kama nisipokufa mimi nitamuua yeye.
Basi mwanangu, mara ya kwanza tulivyowasuluhisha tuliona labda ni mambo madogo madogo. Sasa tena yamekuwa makubwa namna hii. Basi mwanangu, inabidi uende kwa mumeo ukamwite, au tumie mbinu yote tumwite hapa tuje tuyaone matatizo haya yako vipi, tujue, yani tujue maamuzi ili urudi kwa mumeo. La kama ikishindikana, watu wapo watakaoamua kesi hii, wataona hapa pako vipi, au akupe talaka. Lakini kukaa hapa ndani na wewe mimi siwezi. Wewe mke wa mtu bado.
Nimekuita hapa kwa swala moja, tena ni jambo moja tu. Usione kama vile nakupotezea muda. Swala hili ambalo ni hili hapa. Kwa nini uliniacha kipindi nipo mchanga?
Hivi mwanangu, wewe kwa nini unapenda kila siku mimi nikikaa tu niwe nazungumzia hayo hayo tu? Mimi nilishakwambia sawa, kwa kipindi kile nisingeweza kukulea wewe ukiwa vile, mimi sina hela, sina kitu chochote, sina kazi, na ndio maana nikaondoka.
Mbona mama aliweza? Kwa nini ulimwachia mama majukumu ya kunilea mimi?
Sikupenda kumwachia mama yako jukumu la kukulea wewe yeye peke yake, na mimi nilikuwa natamani kipindi hicho niwe na niko na mke wangu tunamlea mtoto wetu ambaye ni wewe, lakini narudia tena, nisingeweza kukaa hivi mimi na kulea wakati hela sina, kazi sina.
Hela sina. Lakini baba, alafu hapo nyumbani umerudi na nini? Au umerudi na madevu yako tu hapa? Yaani naona kila siku unga akinunua mama, kila kitu anashughulikia mama. Wewe unashughulikia nini hapa? Au umerudi tu tena na midevu yako hiyo? Alafu mimi sina baba kama wewe, wewe sio babangu.
Mpendeza tu mtoto mwanangu. Niambie. Habari. Oh, kila siku natongoza tu, kila siku natongoza jamani, eh? Hivi vitu kaomba Mungu, tunapeana tu.
Wewe hauoni aibu mtaa mzima wote wanakujua wewe. Leo unanitaka mimi niache bwana wewe.
Nisikize basi kwanza. Mimi nakuhitaji, niko tayari kutoa gharama yoyote. Hamna mtu anaiona.
Unajuaje? Niache bwana wewe.
Mimi nisikize basi.
Sasa mbona king'ang'anizi wewe uelewi?
Feti, njoo. Yule ni nani?
Yule ni baba P.
Baba P. Kwa hiyo Baba P ndo ana uwezo wa kuja kukushikashika wewe kisimani kwako na nyumbani kwako.
Hapana, alikuwa ananisalimia tu.
Ah, alikuwa anakusalimia. Haya, sawa, haina shida.
Shikamo.
Marahaba.
We mama, unajisikiaje ni kudhulumu hela za watu? He, zitakuja kukutokea puani, alafu usijione dunia baba yako.
Mungu nipe uvumilivu. We mtoto wewe, we mtoto wewe, mtoto mdogo wewe. Na inawezekana kawa mwanga si bure wewe. Hasara kwa aliyekuzaa.